Mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba mtakatifu uishiye milele, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya majira haya ya mchana uliotujalia. Tunajua ni wengi wametarajia, lakini kwa uwezo hawakuweza kuyaona, nasi tuliopata kuyaona tunashukuru. Tazama Mungu wa mbinguni, tumefika wakati wa kusikia neno lako. Ninaponena Bwana, naomba unitumie kama chombo. Ninaponena Bwana, wasinione mimi ila wamwone Yesu Kristo. Nenda Bwana ukapate kuwa pamoja na watumishi wako walioingia katika kanisa lako. Wengi wameingia Bwana wakiwa na mahitaji mbalimbali. Nenda Bwana ukaguse mioyo ya watumishi wako. Nenda Bwana ukakutane na hitaji la kila mmoja aliyoingia mahali hapa na hata familia zilizowakilishwa mahali hapa. Nenda Mungu wa mbinguni ukapate kuwa pamoja nao, maana Mungu wa mbinguni wameingia hapa kuutafuta uso wako. Wamekuja Bwana ili wakaweze kutitia moyo kwa yale yote wamepitia wiki hii. Nami kama chombo naomba Bwana unitumie ili jina lako likapate kutukuzwa na sifa na shukrani tukurudishie wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nami asubuhi ya leo na mchana leo nazidi kumshukuru Mungu. Kwa majina ni Rachel Madedo. Nampenda Yesu Kristo maana amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwaminifu na zaidi ya yote atabaki kuwa Mungu. Nimesimama mahali hapa kwa ajili ya wamama. Tulikuwa na Talanta Week wiki nzima kuanzia Jumatatu na leo tunafika mwisho. Basi Jumatatu tuliweza kukutana, wale tuliokutana hapa hatukuwa wamama wengi, wengi walikosekana, wale tuliopatikana ni wachache. Mimi tu niliweza kupatikana hiyo siku ya Jumatatu. Hizi siku zingine sikupatikana, ni jana tu na leo ndiposa nimepatikana. Vile dadangu amesema Eunice ya kwamba wamama tutokezee ili tuweze kutembea pamoja. Kanisa linajengwa na wamama, wababa wanatufuata nyuma. Sasa tusipojenga kanisa tutaachia nani atujengee? Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linapatikana katika waraka wa kwanza wa Petero. Hilo ndilo neno letu tumesomea siku ya leo, na nataka tuliangalie kwa undani. Waraka wa Petro wa kwanza mlango ni wa 4, kifungu ni cha 16. Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 4 kifungu cha 16. Neno linasema hivi: lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Hilo ndilo neno letu la leo, na katika dhimu yetu ya leo ni kumpa Mungu utukufu katika changamoto. Nataka kusema hivi, ukiwa Mkristo hakuna changamoto zenye huwezi kupitia katika maisha. Ni lazima upitie ndiposa uweze kumpa Mungu utukufu. Huwezi kuwa unaishi bila changamoto, maana ukiishi bila changamoto hauwezi kumtukuza Mungu. Ni lazima upitie ndiposa uweze kumtukuza Mungu katika zile hali unazopitia. Kitabu hiki cha waraka kiliandikwa na Petero. Petero alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na alikuwa rafiki wa karibu sana na huyu Yesu Kristo. Sasa alikuwa na machungu ndiposa akaweza kuandika kitabu hiki. Kitabu hiki alikiandika wakati kanisa lilikuwa linapitia mapito. Kanisa wakati ule lilikuwa linapitia changamoto za kila aina. Na changamoto zile kanisa ilikuwa inapitia ni kwa sababu ya Injili. Watu wengi walipoteza maisha yao, watu wengi Waliweza kupigwa vita kwa ajili ya Injili. Ndiposa huyu mwanafunzi wa Yesu akaamua kuandika kitabu hiki akisema kwamba unapokuwa Mkristo usione haya, bali umtukuze Mungu katika changamoto unazopitia katika maisha yako. Aliandika kitabu hiki na sababu. Haikuwa tu ni kuandika waraka, unaandika tu watu wasome, hapana. Alikuwa ameandika kitabu hiki ili kutia kanisa moyo, maana kanisa ilikuwa inapitia mambo mengi sana. Na wakati kanisa linapopitia changamoto za kikanisa, watu wasiposimama, basi kanisa litakosa mwelekeo. Lakini kukatokezea huyu mwanafunzi wa Yesu ambaye aliamua ya kwamba ni lazima nisimame niandike hii Injili ili kutia kanisa moyo. Na hapo hapo tuliona kwamba Yesu Kristo aliingilia kati, na hivyo hivyo neno la Mungu likapata kuhubiriwa. Na sasa nataka niwafundishe jinsi tunafaa kumtukuza Mungu katika magumu tunayopitia. Ni vipi tunaweza kumtukuza Mungu? Mungu tunafaa tumtukuze wakati wa mateso yetu, wakati wa changamoto. Hapo ndipo tunafaa tumtukuze Mungu. Kwa hivyo unapopitia changamoto, na asubuhi ya leo nataka kukutia moyo ya kwamba unapopitia changamoto umtukuze Mungu kwa hilo changamoto unalopitia. Usitazame yule anasema nini, yule ataniangalia vipi. Wewe endelea kumtukuza Mungu katika njia hiyo, na Mungu ataweza kukutetea katika changamoto hizo unazopitia kama binadamu. Hapa tulipitia changamoto tulipokuwa tunaanza hili kanisa, wale waliokuwa wanajua chenye tumepitia, lakini kwa sababu tulisimama na msimamo mmoja, Mungu aliweza kutupa ushindi, na ndiposa tuko mahali hapa. Tungekuwa tumevunjika moyo ama tungekuwa hatujasimama imara, basi hakungekuwa na kanisa hapa. Lakini kwa sababu ya ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu alitaka utukufu uonekane mahali hapa, basi akaamua kusimama nasi. Na kuna wale waliosimama katika zamu ya maombi ili Mungu akaweze kuonekana katika mtaa huu. Nasi tunazidi kumshukuru kwa ajili ya hilo. Katika ukweli wa hizi changamoto tunazopitia, tunafaa kujitia moyo sisi wenyewe. Katika Yohana mlango wa 15 kifungu cha 20, Yesu anatuambia kwamba ikiwa yeye mwenyewe walimuudhi kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya kusimama na neno la Mungu, aliudhiwa, akafanywa jinsi vile alivyofanya, alipitia mateso. Sasa anatuambia sisi ni kina nani tusipitie? Yeye mwenyewe aliudhiwa na hivyo hivyo wakashika neno lake. Kwa hivyo hata sisi tunapoudhiwa, tunapopitia changamoto, hivyo hivyo watu watatusikia. Utaenda kuhubiri Injili kwa watu 100, hutakosa watu hapo wakisimama na wewe, maana wengi wamepotea, wengi bado hawajamjua Mungu, na ndiposa watu wanazidi kufanya door to door ili wakaweze kufikia wale ambao hawajamjua Mungu na wale ambao hawajui thamani ya kumtumikia Mungu ni nini. Kwa hivyo unapomtumikia Mungu ni usimame imara, maana anazidi kutuambia heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kuna watu wanaudhiwa tu hivi. Unaweza kuudhiwa na mwenzako, unaweza kuudhiwa na your colleague, unaweza kuudhiwa hata na familia. Si hapa peke yake, kila mahali unaishi lazima utapitia hayo. Kama wewe ni binadamu na ulizaliwa tayari, lazima utapitia changamoto ndiposa uweze kumtukuza Mungu. Kwa hivyo tujifundishe katika maisha yetu, tunapoishi tuangalie ni wapi tunafaa kujirekebisha, ni wapi tunafaa tumtukuze Mungu. Huwezi mtukuza Mungu ikiwa upitii changamoto. Ukiwa na raha hutajua Mungu ni nani. Sasa lazima upate changamoto, na Mungu mwenyewe ndo anakubali hizo changamoto ziweze kupitia kwako. Last weekend tukiwa ushirika, niliwaambia kwamba Mungu hawezi kukupa jaribio kama hajakupima. Kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba umenipima, umenijaribu na ukaona hili naliweza. Akasema basi naomba Mungu unipe neema ya kulishinda hili. Unapopitia jaribu, jua Mungu anakupima. Ameona hili jaribu unaliweza, hata liwe ligumu kivipi, anajua at the end utapata ushindi Katika hilo jaribu. Ni uweze kumtukuza Mungu katika hilo jaribu unalopewa. Ni upige magoti na uombe na uzidi kumtukuza Mungu. Majaribu yetu hayafanani, wengi wanapitia zaidi, kuonekana imani zao ziko za hali ya juu, ndiposa anapitia kiwango cha juu. Ikiwa wewe umepewa jaribu ndogo, shukuru Mungu. Mungu ameona imani yako ni ya chini, ndiposa amekupa hilo jaribu. Lako likiwa likubwa, likiwa ligumu, jua kwamba imani yako iko juu, na unafaa usimame katika imani, unafaa usimame katika safari, maana si rahisi. Safari ya wokovu si rahisi, nikiwaambia hivyo mjue leo kama hamjaijua. Ukitangaza kumtumikia Mungu, vita huinuka. Shetani huleta watu wa kupiga vita. Shetani huinua mioyo ya watu, wale walio karibu wako wakakuona hufai, lakini Mungu wa mbinguni amewatumia ili uweze kumtukuza, ili uweze kusimama. Ni kama vile unapofanya jambo, wewe unajua hili jambo ninalofanya ni la haki, lakini hapo hapo lazima kutatokezea mtu atakupiga vita. Basi hapo inafaa usimame na umtazame huyu Yesu. Tazama msalaba. Msalaba ndio mambo yote, na ndiposa alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, mimi na wewe tukapate kukombolewa. Kwa hivyo huo ndio kweli wa changamoto ya maisha yetu, na madhumuni ya changamoto hizo ni kumpatia Mungu utukufu. Kila wakati unapokuwa na mateso katika maisha yako, unapokuwa na changamoto zozote zile, ziwe ni changamoto za ndoa, ziwe ni changamoto za kazi, ziwe ni changamoto za hapa kanisani, ni umpe Mungu utukufu. Mungu anataka umtukuze wakati wa mateso yako, si wakati wa raha, ni wakati wa mateso. Hapo ndipo Mungu anataka akuone, utamtukuza ama utashika njia gani. Mchana wa leo nataka kuwatia nguvu ya kwamba changamoto hizo tumtukuze Mungu. Mwimbaji mmoja alisema kwamba alipitia mambo mengi katika maisha. Wengi walinena mabaya, wakasema wewe kuna mambo ulifanya ndiposa unateseka. Kuna mambo ulifanya asirini ndiposa wakati wako wa kulipwa umefika. La hasha, si mateso yote yanayokuja kwako ni kwamba unafanya maovu ama ulifanya maovu ndiposa unateseka. Mengine yamekuja ili kukusimamisha. Kama uko katika wokovu uweze kusimama, na ikiwa katika hali ya kumtumikia Mungu basi umtumikie zaidi, ndiposa uweze kusonga mbele na maisha haya tunayoishi. Kwa hivyo katika mateso hayo usione haya ati napitia haya mateso basi sitaki nionekane ama sitaki nijulikane. Jitoe, waambie wenzako mnapokutana katika fellowship, mimi napitia hile, ninahitaji maombi. Na ukisema unahitaji maombi, si maombi tu ya kuombewa, bali jiombee wewe mwenyewe kwanza, na Mungu atasikia maombi. Mungu anasema anasikia hata lile la sirini unaloliomba, anakujibu kwa wazi. Usitegemee sana maombi ya kuombewa. Kuombewa utaombewa kweli, lakini ni wewe mwenyewe, inategemea umesimama wapi. Umesimama katika maombi ama unacheza na haya maombi. Mimi nataka kuwatia moyo kwamba kuna nguvu katika maombi. Mimi nimepitia changamoto za kila aina. Hakuna changamoto sijapitia mimi. Hata juzi nilikuwa naambia mama mwingine rafiki yangu, sasa hata lolote nachokuja katika maisha yangu siogopi, maana nimepitia mengi zaidi ya haya yenye yanakuja sasa. Nimekuwa 2 years bila kazi, almost 2 years bila kazi. Na vile nimeishi sijui, hata ukiniuliza ulikuwa unalipa school fees vipi, ulikuwa unalipa rent vipi, siwezi kukueleza mimi, sijui, na wala sijui Mungu alinitoa vipi hapo. Aliniletea watu apart from my family kunisupport, watu wa nje, wale ambao walijua kile ambacho ninapitia. Maana ni mtu mmoja tu niliweza kushare naye kile ambacho napitia, maana nilikuwa nimefika mwisho. Changamoto nilipitia mimi hapa, nalala naamka, sijui nitashika njia gani, sijui nitafanya nini. Nimefanya vibarua pale Mikindani, vibarua vya kufua. Kwengine unafanya mtu anakudhulumu, unaona wazi huyu mtu ananidhulumu, lakini mimi nilikuwa natoka pale na machozi nikilia, nikimuuliza Mungu, hivi ndivyo ulivyotaka viwe? Lakini nikajua kwamba kuna kitu ananitarishia mbele, ndiposa ameniwezesha nipitie hayo yenye nimepitia. Nikakaa kwa muda na hivyo barua, lakini unajua leo utapata, Kesho utakosa, lakini sikufa moyo. Nilikuwa naja hapa kanisani, makao yangu yalikuwa ni mahali hapa na nilikuwa naomba mahali hapa. Kama sitapiga magoti nyumbani kwangu kumwomba Mungu, nilikuwa naja kumwomba hapa. Wakati mwingi nikiwa idle huko nyumbani, ninatoka nyumbani kwangu, kama shule zimefungwa nitatembea kutoka Mikindani mpaka hapa. Nimekosa fare shilingi 20, nimekosa kutoka Mikindani kunileta pale Checkers, nishuke nije hapa. Nitashikana mkono na mtoto wangu, nikutane na muamini mmoja, Mr. Mwangi sana, nimekutana naye. Na nilipokutana naye alikuwa ananiambia, mama, sitaki rafiki yangu atembee, ninajua unaenda kanisani, shika fare hii, rudi, shika barabara uende. Na hivyo ndo nimekuwa nikisurvive. Ninajua tu Mungu anagusa mtu, hakuna mtu nishaimwambia kile ambacho napitia. Mungu peke yake ndo alikuwa anajua, na mtumishi Reverend, maana yeye ndo niliweza kushare naye. Sasa nikitoka nikija nikapata kanisa liko wazi, kina Sara walikuwa, mchungaji alikuwa yuko kule kwa ofisi. Mimi nilikuwa hapa katika haya madhabahu naomba, namlilia Mungu, hata sikujua kama sauti inapanda. So mchungaji akaingia akaniambia, Mama Chris, vile unavyomlilia Mungu kuna siku atajibu maombi. Ninajua kwa sasa Mungu haja, lakini wakati wake ukifika atakujibu. Na ilikuwa hivyo katika maisha yangu. Ninasema mengine nilikuwa naomba, ninaona anatendeka, mengine yanajibiwa hapo kwa hapo. Nilikuwa nashangaa, mbona haya ninayoyaomba? Maana nilikuwa naomba Mungu anipe kazi niweze kujisimamia bili zangu, niweze kujisimamia kile ambacho nitasimamia. Na hivyo hivyo katika harakati za kuomba na kuja hapa, mimi nilikuwa naja tu hapa nioshe kanisa, nipange viti, kama nitapatana na Sara, nitapatana na mwingine, tufanye mbili tatu. Tulikuwa na mradi hapa wa kupika mahamri. Most of the time nilikuwa nakuja hapa, natoka hata usiku, nashindwa hata kwenda ushirika kwa sababu nafanya kazi, sifanyi kwa kusukumwa. Ukifanya kazi kwa kusukumwa ama ukifanya kazi na manunguniko, nataka kuambia kwamba hakuna baraka zozote utapata kwa Mungu. Lakini ukijitolea wewe mwenyewe, utoke kwa nyumba yako, useme leo naenda kuosha kanisa, leo naenda kupangusa viti, leo nitaenda kupika chai, urauke uje upike chai, na kuambia Mungu hawezi akakuacha. I am a living testimony. Mimi hapa nilipo, hata nilipokuwa na apply, naitwa interviews kila mahali, unapata mtu anakuambia I'll contact you, mwingine anakuambia nimekuchukua, lakini the authority kuna manager, unashindwa, baadaye unakosa kuitwa. So nilipokuwa katika hizo harakati, napitia hizo changamoto, ninapoitwa interview, mimi ndio huyu na simu napigia watu, oh, naomba uniombee, naomba uniombee. Kumbe huwezi jua yule mwenzako anakuwazia nini. Mungu anasema anatuwazia mema. Kuna mwingine utashare na yeye, atakwambia nitakuombea dada. Yeye haendi kuomba vile umemwambia aombe, ataomba the opposite. Wewe utajua, lakini ni baada ya muda utajua, kwa sababu utamwambia hiyo daraja nilikuwa basi nimepita. Basi utaona uhusiano wako na wako hautakuwa sawa. Katika hiyo miaka miwili nimepitia, nilikuwa na marafiki wakajua sasa Rachel hana kazi. Ukiona simu yake jua hivyo anakuomba pesa, ukiona simu yake jua hivyo anataka umsaidie. Lakini nashukuru Mungu, nilikuwa nikipigia mtu akikosa kuchukua simu yangu, nikae the whole day huja respond, ninajua wewe si wangu. Rafiki wako utamjua wakati wa shida, na hapo ndio nilijua ni nani rafiki na ni nani hakuwa rafiki yangu. Nikimaliza the whole day hujachukua simu yangu, basi mimi na delete namba yako, sitakuwa na namba yako, najua huyu hawezi nisaidia, kwa nini niendelee? Nikaona Mungu alimpa wakati nikae na yeye. Wakati huu Mungu wa Mungu ukifika kumtoa yule mtu, atamtoa na ataleta mtu mwingine. Basi nikakaa hivyo. Mmoja wa one of my friend akapatwa na shida, alikuwa anakuja pale Mikindani Hospital. Mimi niko najitayarisha naenda kwa harusi, ilikuwa pale Mother Church. So vile nilidelete namba yake, kumbe amepiga amepiga. Nikaona one of the friend, tuko marafiki tu tunajuana hapa. Nikaona mwingine ananipigia, huyo tulikuwa tunawasiliana. Hata katika huo muda walipangana wamama kadhaa watatu walikuja, na hao ndo nilijua kweli walikuwa wangu. Sasa nikaona simu yake nikapokea, akaniambia fulani anakupigia. Nikamwambia mimi ndo nimeingia kwa nyumba na nimeona missed calls. Basi mimi alipokosa kuchukua simu amenipigia akimuuliza, Kwa nini Rachel hachukui simu zangu? Unaona, anataka kupata information kutoka kwa rafiki mwenzetu. Sasa ikawa hivyo. Nilipofika njiani nikampigia. Nikamuuliza, we ni nani? Hivyo ndivyo nilivyomuuliza. Akaniambia, kwani namba yangu ulidelete? Nikamwambia nilidelete manake nilihitaji msaada wakati huo, sikuwa na kitu kuweza kunisaidia. Hivyo ndivyo nilipomwambia. Akaniambia basi leo nataka nikuone. Uko wapi? Nikamwambia mimi naenda kanisani kwa harusi. Akaniambia basi niko hapa Kajembe. Unaona, ananiambia yuko Kajembe na kumbe yuko wapi? Sitali. Yule yule rafiki nampigia, namwambia, ananiambia yuko Kajembe. Akaniambia anakudanganya, yuko Kajembe, yuko Mikindani Medical. Amekuja kupewa appointment ya kujifungua na CS. Sasa ameona nikimwona Rachel wakati nikiwa kwa CS nikihitaji msaada, Rachel vile yuko Mikindani atakuwa haraka kuja kunisaidia. Na mimi nikasema hapo sitakuwa, silipizi kisasi. Nilisema kazi ya kulipiza kisasi nilimwachia Mungu. Hatukuweza kuonana, nikajua hiyo ni mipango ya Mungu. Alijaribu kunitafuta, kunifikia pale kanisani, hakuweza, alipotea njia. Nikamwambia kuja kanisani huwezi potea njia, hata ukichukua pikipiki itakuleta. Lakini kwa sababu mipango ya Mungu haikuwa tuweze kukutana, basi haikuwa hivyo. Nikashukuru Mungu, tukaendelea hivyo. Akapata habari kwamba nimebarikiwa, nimepata kazi. Sasa basi simu zake ndio zimezidi zaidi. Sasa ananitafuta, tukakutana naye mahali, akasema nataka tuongee. Nikamwambia mimi niko tayari kuongea na wewe. Kwa hivyo unapopitia changamoto, kuna watu watatembea na wewe katika hizo changamoto. Kuna watu watasimama kwa zamu kwa ajili yako. Kuna wengine watakukimbia, maana unaona wewe ni shida tu, ni shida. Hata ukikaribia unaona watu wanakuondokea, unashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu ya shida ulizo nazo. Lakini ukimtegemea Mungu, wakati huo nilikuwa namtukuza Mungu. Nikija hapa ninaongea, ninanena mimi mwenyewe, namwambia Mungu naona, si hati hauoni, maana ulisema jicho lako halisinzii wala haulali, unaona chote kinachotendeka usiku na hata katika nuru. Kwa hivyo nilizidi kumtukuza Mungu katika hizo hali, hata dakika mwisho niliyopata kuapply, nikaambiwa nitumane CV yangu online, nikaitumana. Nakumbuka vizuri hiyo siku ilikuwa ni Saturday. Nikapata ujumbe ya kwamba nahitajika on Monday kwenda kwa interview. Sasa hiyo Saturday tulikuwa tumepanga tunaenda mahali. Tulikuwa watu watatu, mimi, Teacher Sara na Nolin. Tulikuwa tumeamua kwenda kumsurprise mchungaji wetu Gloria. So vile tulikuwa tunakuja kupika mahamri jioni, hiyo siku hatukupika jioni, tulikuja kupika mahamri hapa morning hours. Mimi nilikuwa na furaha tele tele, maana nilijua wakati wa Mungu umefika. Tukaenda jikoni tukapika mahamri, tukamaliza, tukatoka hapa masaa ya saa 4:30, saa 5. Tukatoka tukaenda. Lakini ndani ya moyo wangu nasema hawa wenzangu niko nao, sitaweza kushare nao, maana nimekuwa nikishare na sifaulu. Sasa hii nikasema hii sitashare na mtu ndio niweze kufaulu. Tukakaa hivyo, tukaenda, tukashinda mahali pale. Mchungaji wetu akatuombea baraka, aliombea kila mmoja wetu, akatuombea baraka. Yeye alikuwa ni mmoja wale waliokuwa wamesimama na mimi katika maombi na katika hali zote. Alikuwa akinikosa hapa kanisani atanipigia simu, Madedo, sijakuona kanisani. Najaribu kuhepa swali lake, maana ninajua nimetembea sana, nimechoka, siwezi tena kuja. Ananiambia niambie tu kweli. Namwambia nilikosa pia mchungaji, ndiposa sikuweza kanisani. Akasema wakati mwingine uniambie. Namwambia mchungaji, mimi siwezi kukuambia, ni mengi umenifanyia na ni mengi unanitendea, sitaweza, ninaona haya. Unasikia hapa tumeambiwa katika mateso yako usione haya kujieleza. Mimi nilikuwa naona haya. Sasa akitaka kujua kweli atamuita mtoto wangu. Huyo ndo alikuwa msema kweli wake, anajua hii ni mahali nimefika, Rachel hawezi akasema, lakini Chris atamwambia, atamuuliza maswali mengine, hata simuulizi. Chris mwenyewe atakuja, atapita direct, ataanza kumweleza, basi ataniita na anishauri. Maana wapendwa, mimi nilikuwa nimefika mwisho, nikaamua naenda nyumbani. Nikasema sasa naona Mombasa imekataa, nitaenda nyumbani niende ni try another town, nione labda baraka zangu haziko hapo. Maana nilikuwa naangalia watumishi wa Mungu. Ibrahimu alikuwa mahali pale akaambiwa toka, ndio akaweza kwenda kubarikiwa mahali pengine. Sasa mimi nikaona labda Mombasa imenikataa, nikienda kwingine hapo ndipo nitaweza kwenda kupokea baraka.
Kumbe wakati unapofika mwisho wa mateso yako ama ya changamoto, hapo ndo Mungu anachukua na ana take over. Na vile utaishi utajua umeishi vipi. Mimi nimeishi, ukiniuliza nikwambie sitaweza kukueleza. Ikawa hivyo, ikafika Jumatatu nikarauka nikaenda. Hapo ndo nilimshukuru Mungu. Unafanya interview within 5 minutes unapewa results hapo kwa hapo. Na hapo ndo ilikuwa, na nikamtukuza Mungu. Na mpaka sasa nazidi kumshukuru Mungu, niko mahali pale. Na haijakuwa rahisi kuwa mahali pale. Changamoto pia ziko hata makazini. Si kwa manyumbani tu peke yake, hata kazini. Nakumbuka mwisho wa mwezi wa 4, mkubwa wangu mwenye naweza kuripoti kwake ndo aweze kuripoti kubwa, aliweza kunikosea. Na mimi vile alivyonikosea singeweza kumwambia, ni mkubwa wangu, nilikuwa namheshimu. Basi nikaamua kunyamaza. Na kunyamaza kwangu haikuwa ni kunyamaza tu, bali nilikuwa ninaomba. So ikapita wiki, tukipatana na yeye tunapishana kama gari. Hakuna mtu anayesalimia mwenzake, hakuna. So akawa ananitumia ma messages, akinitumania message zingine ni za kuniudhi, zingine ni za kunifanya ni reply, lakini nikamwambia Mungu nisaidie nisiweze kumjibu hata lolote. So ya mwisho alitumana, aliniambia if you can't work under me, assign yourself to another person. Hiyo message ndio ilinitia nguvu. Nikaenda kumuona manager, nikamwambia sasa nimekuja uniassign. Alikuwa akiniwekea activities, nilikuwa sifanyi hizo activities zake. Nilikuwa naenda kwa manager namwambia niwekee activity zake, siwezi kucomplete wala siwezi kuschedule. Ninaziacha tu hivyo pending, na yeye akuwe answerable huko mbele, aulizwe kwa nini fulani hakufanya activities zake. Nikaenda mara ya kwanza, pili, manager akaniambia leo sitakuwekea activity, ninajua amekukosea, na nilimuita hapa nikamwambia akuombe msamaha, lakini naye alikuwa ni roho ngumu, hangeweza kutamka jambo msamaha mbele yangu. Akaitwa basi ili tuweze kutengeneza. Alivyoitwa akaulizwa, umekuwa ukinitumia message? Aliruka, aliona kama mimi message zangu huwa nikipata nafuta, lakini nashukuru Mungu sikufuta. Alivyoulizwa yale maswali akaruka akaruka, akaniambia basi Rachel lete simu. Nikapeana simu, message zikasoma. Alishtuka, hakuamini. Akasema ikiwa unaweza mfanyia jambo hili, basi huyu akituma email basi kazi yako inaisha. Wengine walinifuata pale wakaniambia Rachel, andika email uitumane huko Nairobi, kazi yake itakuwa imeisha. Nikamwambia mimi sijakuja hapa kufuta mtu kazi, nilikuja kufanya kazi na Mungu aniinue. Wacha aende kwa jina la mtu mwingine, lakini si kwa jina langu. Maana unaposababisha mtu afutwe kazi, akienda analia na jina lako, hata alia na jina la mwingine. So mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo, na nikashukuru Mungu. Alisikia na akaniambia Rachel, ninaomba msamaha kwa dakika ya mwisho. Akaniambia naomba tufanye kazi. Aliponiambia hivyo, mimi nami nikachukua zamu ya wiki nzima, 8 days ninaomba. Kuna wengine hapa tulishikana tukiomba. Ilipofika Friday nikawa nimelemewa. Nikatuma SMS, nikamtumia SMS nikamwambia mimi leo sitaweza kuingia kazi, nasikia nimechoka. Aliniambia tu Rachel, punguza maombi. Nilishtuka, amejuaje niko katika maombi? Kwa hivyo nikajua kuna jambo Mungu ametenda ambalo limempata msukumo ya kuonyesha kwamba nilikuwa katika maombi. Kwa hivyo zaidi ya yote katika hizo changamoto mimi nilimtukuza Mungu. Hata wa leo sitakosa kumtukuza na wala sioni haya. Kwa hivyo mchana wa leo nawatia moyo, yale yote mnayopitia, kumbukeni ya kwamba Mungu anataka atukuzwe katika hali zote. Anataka umtukuze wakati wa mateso yako, ndiposa Mungu akapate utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninashukuru kwa ajili ya neno lako, na ninaamini watu wako wamelipokea jinsi vile tulivyo. Nenda Bwana ukapewe sifa na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Simameni sote. Kurasa wa 23.
Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen. Kurasa wa 26, article 21. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, muongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Tushirikiane katika sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele,
Baba na mfalme wa amani, katika huzuni na tuliokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu, utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani, na furaha ya kutafuta haki, tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Sala ya kuombea neema ile ya kwanza sote. Mungu
Mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako, tutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu,
Tuongoze katika njia ya amani na kutuelekeza kwenye mapito yasiyokuwa kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Mataifa yote Ya kuomba kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida ya heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie haya, e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Tushirikiane sote katika sala ya Krisostomo, Article 29. Mungu. Amen.
Hatujasikia.
Wimbo 379 sadaka. 379.
Kutumika kazi kuna bado hasara, wenzio hawawiradi, anayeona ni Baba. Zidi kutumika kazi mikono isilegee,
Kuja mbele yako kwa masaa kama haya, tunabariki Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze uende kubariki mahali ambapo tumetoa. Baba, nenda kabariki kazi ya mikono yetu, nenda kabariki Baba hata kazi zetu Mwenyezi Mungu. Baba, tunajua wewe unaweza utatushindia. Maroho za kufunga baraka za watu Mwenyezi Mungu, Baba, tunazikataa katika jina la Yesu. Tunaomba uweze kutufungulia milango za baraka zetu na hata uzima, Mwenyezi Mungu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Wakati huu tutapata Mama Joyce Kazungu akuje atuongoze katika handshake ya wamama.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia, mmeambiwa wamama ndiye uti wa kanisa, ama sivyo? Na hata nyumbani pia mama ndiye anasimamisha nyumba. Kwa hivyo sisi tumepewa nafasi kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Leo tunachangisha kidogo chetu cha kutusaidia kazi zetu. Tukichangisha vizuri tunapunguza majukumu yetu. Kwa hivyo nimesema hapo, lakini ni lugha ambayo sitairudia hapa. Njooni mmoja mmoja mje mnisalimie. Uwe una kitu huna kitu, njoo ushike mkono wangu wa baraka. Rachel Madedo leo ametoa ushuhuda. Mimi nilikuwa nayajua nayapitia, lakini si kama vile alivyoeleza leo. Ninajua wawili watatu kati yetu hapa ambao wanatarajia mema yawafanyikie, lakini mema yatakufanyikia ukifanya nini? Piga magoti. Si kwa nguvu zake, bali ni kwa nguvu za yule aliyeko juu mbinguni. Tukija kanisani tusiwe wavivu. Naona wamama tuko wavivu kusimama. Mimi miaka yangu hainiruhusu kusimama muda mrefu, lakini nasimama. Wewe ukimkana na yeye atamwambia baba yake aliyeko juu afanye nini? Akukane. Nafikiri ni Mathayo hapo 10:33 kama sijasema uongo. Tukija kanisani tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu mmoja. Ukifika wakati wa kusimama wa mama, tunasimama. Ikifika wakati wa kukaa, tunakaa. Kama tuna nafasi ya kupiga magoti, pia tupige magoti. Nimesema wa mama, lakini nikisema wa mama pia wa baba. Tusiwe wavivu tukija kanisani. Tuimbe. Manake kuimba nao pia ni njia moja ya kuomba, ama sivyo? Haya, tunaanzia wapi? Tuanzie hapa kwa Esther Osodo. Mmoja mmoja mje mnisalimie, aliye na kitu abwage, tufanye mapema tumalize ifikapo saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mjitayarishe, simameni, hata kama huna njoo nisalimie. Lakini mimi naamini hakuna mtu ambaye hana. Kila mmoja wetu anaye. Weka alafu nitakurudishia tena. Haya, Lydia amesema natuma kwa paybill. Halo, tuko jamanini, tupo. Njoo nisalimie hata kama huna. Hata kama huna kitu njoo nisalimie. Asante mama. Beba mwenyewe. Asante. Asante nyanyake Bahati. Asante. Asante sana. Mama Maji, asante. Nitauza hizi dera. Asante.
Njooni, njooni mnisalimie hata kama huna kitu. Ehe, naona Chief Security Officer wetu yuko hapa. Saumu, asante mama, asante sana kwa kufika. Hata kama hukutoa kitu, lakini Mwenyezi Mungu atakubariki. Mwalimu, asante. Njoo mnisalimie hata kama huna kitu. Sikubali sijakuona, njoo nisalimie. Janet Kombe Baya, njoo nisalimie. Haya. Mama sikubali, sisi tumekubali. Ukiuza muhogo huko njiani nipitie ninunue. Haya. Nani? Tuna mgeni, mama mgeni njoo. Mama mgeni njoo nisalimie. Ameingia kama wageni washapewa nafasi ya kusimama. Naomba nimpe nafasi ajitambulishe nimjue. Bwana Yesu asifiwe. Njoo. Naomba ujitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Mary Kilonzo, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ninakaa sehemu za Kwale huko ndani ndani. Nilikuwa ninapita tu naenda nyumbani, natoka bara. Nikasema wacha nipitie, nimeona hii ACK hapa, sijawahi kuingia katika hii kanisa, lakini natumaini Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wa kanisa. Hii ni nyumba tu, lakini twaelekea nyumba mbinguni. Bwana wabariki.
Amen.
Sasa nitasemaje? Amina. Mungu awabariki sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume haya njooni msindikize wa mama. Julius, asante. Eva Sapoti na kuona jina ndio nimesahau.
Dada Ben.
Asante. Mimi Kera. Haya. Haya. Mzee Kamlus amesimama 1,000. Ametoa mama pia 1,000. Mimi natuma kwa paybill na mimi shilingi 1,000. Haya, walioko kwa madhabahu waje wanione, wanisalimie na wao. Madedo, asante. Sara, asante. Mwalimu Neli, asante. Mama Eunice, asante, ametuma kwa paybill shilingi 500. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie mama makofi. Asante, asante. Acha tuombe kwa ajili ya cheki ya wamama. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako Mungu wetu ambao ulisema ya kwamba utabariki kazi ya mkono yetu. Mbele zako Mungu wetu ni wamama na kanisa lote wameshikana mkono kwa ajili ya kazi yako. Wabariki Mungu wetu kulingana na mapenzi yako, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa Kristo Mwokozi tumeomba tukishukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane sote kuomba neema, ukurasa wa 35. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nasi sasa na hata milele. Amen. Tutapata wimbo wetu wa kutoka.
300.
381. Tusimame sote. 381.
381.
381.
Ahadi ya Mungu nzuri atatufikisha. Siku zote za safari mimi nitakuongoza, takuongoza, takuongoza, na jicho takuongoza tangu chini hata mbingu, na jicho takuongoza. Ukijaribiwa sana, kwako kukiwa giza, kumbuka neno la Bwana, mimi nitakuongoza, takuongoza, takuongoza, na jicho takuongoza tangu chini hata mbingu, na jicho takuongoza. Mashaka yakikujia, mambo usiyoweza, jua ukimwamini yeye atakuongoza, takuongoza, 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 na jicho takuongoza tangu chini hata mbingu, na jicho takuongoza.